Kwa majina naitwa Florence Saston Masunga, ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dar es Salaam. Siku ya leo tumefanya jogging hii kwa ajili ya kuhamasisha sensa, na aliyeandaa shughuli hii ni mbunge wetu wa viti maalum kupitia wafanyakazi Jerry. Hivyo tunampongeza, lakini nini madhumuni ya shughuli hii nzima ni kuhamasisha sensa ya tarehe 23. Tunahamasisha wanawake wote hususani wa mkoa wa Dar es Salaam siku hiyo ya tarehe 23 watoe ushirikiano wa hali ya juu kwa ajili ya maendeleo yao ya miaka 10 inayokuja. Na washauri na kuwasisitiza wasifiche hata wale watoto ambao wamewazaa ambao ni walemavu, wasiwafiche, wawahesabu, kwa sababu wasipohesabiwa watakuwa watatumia ratio ya watu wengine. Lakini niwaambie tena, hii mpango wa sensa ni kwa ajili ya kupanga maendeleo na bajeti ya miaka inayokuja. Hata nyumbani kwako, unapokuwa nyumbani kwako, huwezi kuandaa chakula bila kujua idadi ya watu walioko mle. Hata sisi wanawake tunapokwenda kwenye kitchen party, huwezi kwenda kwenye kitchen party au kualika watu kwenye shughuli bila kujua idadi ili kuweza kupanga chakula na mambo mengine. Hivyo hivyo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan nayo ina mpango mzuri sana wa kuweza kupanga maendeleo. Niwapongeze sana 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 Kilungule, nimpongeze pia mheshimiwa diwani, pia tuko naye kwenye jogging hii, lakini na wananchi wote wa Kilungule pamoja na wilaya nzima ya Temeke na mkoa mzima wa Dar es Salaam. Kwa kweli jambo hili ni zuri, na mwaka huu sensa imekuwa na hamasa kubwa sana tofauti na miaka mingine, kwa sababu anayetawala nchi ni mwanamke.
Baba, kwa jina naitwa Said Fella au Mheshimiwa Fella, ndo diwani wa kata hii. Tumekusanyika kusudio tuambie ndugu zetu wa karibu kuhusu sensa ni tarehe 23. Kwa hiyo leo tupo hapa kwa sababu ya sensa tu. Mama mbunge wetu wa viti maalum Mama Janejelly ametuhamasisha vilivyo huku Kilungule, lakini na bado tunatakiwa tuende tukamsikize DC maneno yake makubwa, jinsi gani tukae wakija makarani wa sensa tuhudumiwe kwa uzuri. Kwa hiyo sensa ni muhimu kwa maisha yetu. Mimi nawaambia kuhesabiwa ni muhimu, maana mpaka leo sisi kama Muislamu mpaka najua majina ya Mungu kwa 99, maana yake amehesabiwa. Kwa hiyo twendeni tukahesabiwe.
Waheshimiwa wageni waalikwa, Mheshimiwa diwani mwenye kata yake na Mheshimiwa mwenyekiti wa chama mwenye chama chake ndani ya kata Kilungule, wabunge tulipewa kazi za kwenda kuhamasisha sensa, lakini kila mmoja aliambiwa aende kwenye kundi lake analoliwakilisha. Mimi nawakilisha kundi la wafanyakazi. Mheshimiwa mwenyekiti wa UWT mkoa, ninaamini hawa wote walio hapa leo ni wafanyakazi kwa njia moja au nyingine. Hata we ni mfanyakazi pia. Naamini hata Mkubwa Fella ni mfanyakazi na ni mwajiri, kwa sababu kuna ya moto umewaajiri, kuna vijana umewaajiri. Kwa hiyo leo mimi nikasema kwa sababu ninatokea Kilungule, Kilungule ndo iliyonifanya nikajulikana, ni lazima hitimisho langu nifanyie Kilungule. Hiyo ndo ilikuwa siri ya kuja Kilungule. Nyumbani ni nyumbani, sensa na maendeleo. Kwa ina maana niko kata ya Kilungule leo, najua nacheza nyumbani na mcheza nyumbani hutuzwa, na ninatumia hii forum ya Kilungule kuongea na watumishi wote Tanzania kwamba kuna jambo la sensa, tunahesabiwa kwa sababu hata vitabu vya dini viliweka hesabu. Kwenye Biblia ukiangalia kitabu cha Hesabu kinaongelea kuhesabiwa, lakini hata Nabii Isa kuzaliwa kwenye banda la ng'ombe, baba yake mlezi na mama yake walikuwa wameenda kuwahi sensa. Kwa tunachofanya si kwamba sisi ndo tunakigundua, bali kimeanzishwa hata na wakuu wetu wa dini. Sensa oye! Sensa na maendeleo.
Tuko tayari kuhesabiwa.
Sasa Sisi Tanzania tunahesabiwa kwa sababu gani? Tanzania ilishaweka utaratibu wake, kila baada ya miaka 10 lazima turudi tujicheki takwimu za miaka 10 iliyopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa takwimu hizo tunaweza tukaona kwamba madarasa yako mengi, tunaweza tukaona hospitali na vituo vya afya ni vingi, lakini kumbe havitoshelezi wananchi waliopo. Mfano, Mheshimiwa Diwani, hospitali yetu ya Temeke pale ndo nimeenda kufanya utafiti. Kwa siku wanazaliwa watoto 100 kwa siku. Sasa hebu tufanye hiyo hesabu kwa miaka 10. Kwa Temeke tu wameshaongezeka wananchi wangapi? Sasa yawezekana Mwananyamala ni hivyo, Ilala ni hivyo, Muhimbili ni hivyo, Tabora ni hivyo, Singida ni hivyo, Kagera ni hivyo. Kwa hiyo tuna umuhimu sana wa kufanya sensa ili tujue idadi yetu iendane na maendeleo yetu. Ndio kitu cha kwanza cha muhimu cha sensa. Sensa na maendeleo ni lazima tuhesabiwe ili Mama Samia alete maendeleo yenye takwimu sawa sawa na wananchi alionao. Sensa hii inaenda kutusaidia kujua vijana tunao wangapi, wazee wangapi, na wenye mahitaji maalum, wenye ulemavu ni wangapi. Yawezekana tunavyojenga miundombinu yetu tunaweka mahitaji ya wenye ulemavu 60, kumbe tumeshakuwa na 100 au 200. Kwa hiyo watakaa kwenye kulalamika kwamba wao hawaangaliwi, kumbe ni takwimu zetu haziendani sawa. Kwa hiyo ni lazima tuhesabiwe, na katika kuhesabiwa niwaombe mama zangu, baba zangu, dada zangu, watoto wetu wenye ulemavu, ndugu zetu wenye ulemavu, tusiwafiche. Tuache imani potofu kwamba sasa familia ikiwa na mwenye ulemavu ni laana. Hapana, mama ameliona, mama amelitekeleza. Leo tuna manaibu waziri ambao ni wenye ulemavu, tuna makatibu wakuu na manaibu katibu mkuu ambao ni wenye ulemavu, na kazi zao wanafanya ipasavyo, na saa zingine wanafanya kuliko yule mwenye viungo kamili. Ulemavu ni kiungo kimeshindwa kuwa kamili, lakini akili iko sawa sawa saa zingine kuliko wewe mwenye viungo kamili. Kwa hiyo ukiwa na mtoto mwenye ulemavu usimwiche, mwacha ahesabiwe ili apate haki zake za msingi. Kwa mfano kwenye ajira, mkiomba ajira, yule mwenye ulemavu anapewa kipaumbele cha kwanza. Sasa kama umemficha huyu mtoto hakupata shule, unamkosesha kupata kipaumbele chake kile ambacho serikali ingempatia. Niwaombe ndugu zangu, yawezekana uko Kilungule lakini una nyumba nyingine Tabata, una nyumba nyingine Tabora. Niwaombe tarehe 23 tuamkie kwenye makazi yetu ya Kilungule.